Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Alhamdulillahi alladhi qal wa huwa asdaqul qailin inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi qala as-sana 12 shahra wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bihidayati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fafazu wa najahu wa kanu min al-abrari siddiqina ash-shuhada'i salihin. Amma ba'd. Ndugu zangu, anwani ya muhadhara imefahamika, lakini vyema tuanze na concept ya kalenda katika Uislamu. Dhana ya kalenda iko vipi katika Uislamu? Maana kwa kalenda ya Kiislamu leo tumeshaingia katika mwaka mwingine. Sasa dhana ya kalenda, concept hii ya kalenda katika Uislamu ikoje? Ni kwamba kalenda yafahamika ni utaratibu wa kupanga nyakati au ni mpangilio wa nyakati, na mpangilio ule umeegemea kwenye masiku, masiku yazalishe miezi na miezi izalishe mwaka. Kwa hiyo concept ya kalenda katika Uislamu ni ipi? Tumeona pamoja tushirikiane katika aya hii, sura ya 9 aya 36, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Tena fi kitabillah, hii idadi imo katika Lauhi Mahfudh. Yauma khalaqa samawati wal arda, yani min yaumi khalaqa samawati wal arda, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi, anasema kwamba idadi ya miezi ilikuwa ni 12, lakini minha arba'atun hurumun, ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Bila shaka kwa aya hii kila mmoja anaona kwamba iko clear kwamba Qur'an suala la kalenda haiko nyuma, inafahamisha kwamba kalenda ya Kiislamu Ni lazima iwe na miaka 12, kwa sababu ndio maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba siku ziwe na miezi 12. Pamoja na kueleweka vizuri huko, ni vyema na ndio taratibu wetu wa Kiislamu. Qur'ani hufasiri tuwe mwenyewe. Tuangalie baadhi ya wafasiri bingwa amefasiri vipi aya hiyo. Tutamchukua mmoja kulingana na muda. Tuelekeze fikra zetu kwenye Al-Jami'u fil Ahkam al-Quran ya Imam Qurtubi. Yeye anasema anna al-maqsuda min hadhihi al-ayati al-karima bayanun anna kauna shuhuri kadhalika hukmun athbatahu subhanahu fi lawhi al-mahfuz mundhu awjada hadha al-alama. Asema ni kwamba makusudio ya aya hii ni kuweka wazi kwamba miezi kuwa kama hivi ilivyo, miezi kuwa kama hivi ilivyo ni hukumu ambayo ameithibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Lauhi Mahfudh. Nachelea muda kufafanua Lauhi Mahfudh ni nini, si ikatutoa kwenye kusudio, lakini hapo yaonyesha tu kwamba miezi kuwa 12 ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliumba, na huu ndio msingi wa kalenda tangu Mwenyezi Mungu alivyoipatisha hii dunia. Lakini pia utaona mbona tuna miezi, yani miaka, tuna kalenda za aina mbili kubwa. Kuna takwimu hilali au takwimu kamari na kuna takwimu ashamsi, kwamba kuna kalenda inahusiana na mwezi, miezi, na kuna kalenda inahusiana na jua. Hapa vipi? Kwanza kabisa katika tafsiri Al-Baghawi ameelezea hii kalenda inahusiana na mwezi na kalenda inahusiana na jua. Akasema alghalibu hii inahusiana na mwezi mara nyingi, annaha takunu 354 yauma. Mara nyingi hii kalenda ambayo inaotumia ni hilali, mwezi, ni siku 354. Yani kama utafata ile synodic period, ule mwezi, mzunguruko wa mwezi kwenye manazili yake. Na kalenda hii asili yake ni mwezi kukamilisha ule mzunguruko wake. Ama kuhusu kalenda ya jua akasema wabishuhuri shamsiya takunu sana 365 yauma, ni kwamba kwa kalenda ya jua, mfasiri huyu wa Qur'an, irejee tafsiri Al-Baghawi, anasema mara nyingi siku zake zinakuwa ni siku 365 wa rubu na robo. Hivyo basi kujua idadi ya miaka kwa kutumia hesabu ya mwezi na pia kutumia hesabu ya jua, picha tunaoipata si jambo la ajabu katika Qur'an, kwa watu wa Qur'an, wala sio jambo geni katika ulimwengu wa Kiislamu, bali ni jambo ambalo Qur'an yathibitisha kwamba kuna kalenda ya jua, na pia Qur'an inathibitisha kuna kalenda ya mwezi. Hebu pamoja twende katika sura ya 10 aya ya 5. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin, ndio mahalu shahid, Litalamu adada sinin, hapo ndo unatakiwa ku underline, kupigia mstari hapo. Lakini walhisab, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amelifanya jua kuwa ni dhiya, ni mwangaza. Dhiya ni mwangaza wenye moto. Walqamara nura, na mwezi ni nuru, mwangaza wenye baridi. Waqaddarahu manazila, mwezi akaukadiria vituo vyake, ndio ile synodic periods. Kwa nini amekadiria? Litaalamu adada sinina wal hisaba, ili mjue idadi ya miaka na hesabu. Hapa kama tuko pamoja, ni Qur'ani na kuambia asili ya inaonyesha asili ya miaka hii tunakwenda nayo, ima itakuwa ni kalenda asili yake ni mwezi kwa hapa, ama ukitaka kalenda asili yake ni jua. Ni Qur'ani 17:12, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumejalia usiku na mchana, tumewekea usiku na mchana alama mbili kubwa. Famahauna ayata al-lail, tukafuta alama ya usiku. Alama mbili hizi, alama usiku ni mwezi, alama ya mchana ni jua. Asema famahauna ayata al-lail, tukafuta alama ya usiku. Waja'alna ayata an-nahari mubsira, tukaifanya alama ya mchana ni yenye kuonyesha kwamba ni yenye kutoa mwangaza na kadhalika. Lakini lengo ni nini? Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili muweze kutafuta fadhila zinazotokana na Mola wenu. Lakini lengo la pili ni nini? Walita'lamu adada sinina wal hisab, na ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Hapo utaona Qur'ani moja kwa moja inakuwa kama ndio masdar ya kujua kutuonyesha hizi kalenda zimetokea wapi. Ni kwamba asili yake ni mwezi na asili yake pia ni nini? Ni jua. Lakini somo kubwa, itibari kubwa tunaoipata hapa, mazingatio makubwa tunayoyapata ni kwamba concept ya kalenda sio concept ya kizungu, sio suala la wazungu, ni suala la kiQur'an, na ni jambo la kwanza kabisa tangu Mwenyezi Mungu kuumba hii dunia. Hivyo basi, mwanzilishi wa tarehe, kiambiwa kwamba nani kazianzisha tarehe katika dunia, jibu la Muislamu sio Gregorian wala sio Julian Kaisari, isipokuwa mwanzilishi wa kalenda ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'an. Hivyo basi hakuna wakati dunia imewahi kukosa kuwa na kalenda. Leo tunaizungumzia kalenda ya Hijiria, lakini pamoja na hayo tufahamu kwamba hakuna wakati dunia imekosa kuwa na kalenda, isipokuwa katika masuala ya kalenda hizi kuna misconceptions, yani kuna upotoshaji. Moja ya upotoshaji ni upotoshaji wa baadhi ya wanahistoria. Baadhi ya wanahistoria wanasema kwamba kalenda asili yake ni hawa Sumaria. Sumaria ni watu wa Iraki ya Kusini, ndio wanaoelezwa katika historia zetu za kisasa kwamba ndio mwanzo wa kalenda, haswa hii lunar calendar, kalenda inayotumia nini? Mwezi, yani hii atakwimu alqamari.
Na kalenda hii ilianza miaka 380 kabla ya kuzaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Lakini hii si tunasema ni misconception, ni upotoshaji. Kwa Muislamu atasema huu ni upotoshaji, kwa sababu kalenda tarehe iwe ya mwezi, tarehe hizi za jua tayari tumeshaelezwa kwamba asili yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulikuwa tunakwenda pamoja katika hizi aya, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, kwamba idadi ya miezi ni 12. Yauma khalaqa samawati wal ardh, tangia siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Lakini huu upotoshaji utaona kwamba umewekwa, nimetoa mfano kwenye luna calendar, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal haji, watakuuliza kuhusiana na hii miezi miandamo, nini makusudio yake? Sema ni nyakati za kwa ajili ya watu, kwa ajili ya nyakati za watu na hija. Kuonyesha kwamba hapa unachojifunza kwamba Qur'an ndiyo kitabu na ndiyo masomo yanaweza kusahihisha kile kilichokosewa katika taaluma mbalimbali. Maana hili ni jambo la wanahistoria. Na kuna kalenda katika hizi kalenda za ulimwengu, leo tuko mwaka 2022, si ndivyo? Kalenda hii ni kalenda gani? Hii kalenda tunaotumia ni kalenda inaitwa Gregorian calendar. Inaitwa Gregorian calendar. Hii kalenda hii rasmi ilianza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 1582. Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 1582. Kama uko na mimi hapo umepata kutatizika. Inaanzaje 1582 na hii tarehe imepatikanaje? Na ndio tunasema ndio inaanza. Si lazima utauliza swali kama hilo. Hii 24 mwezi wa pili mwaka 1582 si kalenda Gregorian. Ni kwa mujibu wa kalenda ya kabla ya Gregorian, ilikuwa inaitwa Julian calendar. Na Julian calendar ni kalenda ambayo mwisho wake wa matumizi ulikuwa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1582. Hii tarehe hii ya Julian ilianza kutumika mwaka 46 au wengine wanasema 45 kabla al-milad, kabla hajazaliwa Nabii Isa alayhi salam. Huyu Julian Kaisari ndio alioanza, na ilianza wakati huo. Nyuma kulikuwa unatumika tarehe gani kabla ya hapo? Kulikuwa na makosa katika kutumia masiku, ilikuwa inatumika wiki ilikuwa na siku 8. Kwa hiyo kulikuwa na kalenda ya namna hiyo, na ilikoma mwaka 45 au 46 kabla kuzaliwa Nabii Isa. Kwa hiyo tunaposema tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 1582 ilikuwa ndio mwanzo wa kutumika kalenda hii tunaotumia sisi, kwamba leo tuko mwaka 2000 na ngapi? Na 22. Ni Gregorian calendar, na hii tarehe ya hapa ni ya Julian calendar. Nadhani hapo tumeelewana. Na Huyu Gregorian calendar, matumizi rasmi ya kalenda hii ndio hiyo tarehe 24 mwezi wa pili, ndio imekwenda mpaka sisi tunatumia, lakini kwa kweli ilikuwa kama ndio siku ya mwanzo. Kalenda hii imepingwa Ulaya kwa muda mrefu sana, maana ilianza kukubalika Ulaya karne ya 15, na nchi ya kwanza kuikubali kalenda Gregorian ni Spain na Portugal, wapi Ureno. Lakini Sweden walikuja kuikubali mwaka 1752. Uingereza walikubali mwaka mmoja baada ya Sweden, mwaka 1753. Lakini Urusi walikubali mwaka 1917 na Wagiriki walikubali mwaka 1923. Hii kalenda hii ambayo tunaotumia sisi, Gregorian calendar. Ina maana wao walikuwa wanatumia kalenda Julian hapo nyuma. Kwa hiyo hapa ukitaka kusema basi katika suala la tarehe za miaka, mmoja katika watu waliotoa mchango mkubwa ni huyu Gregorian, si ndivyo? Lakini huyu Gregorian utaona kwamba babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwaka 412, babu wa tano wa Mtume Muhammad, ambaye babu wa tano ni Kilabu bin Murra. Inajulikana babu wa nne wa Mtume ni Kuswayi bin Kilab, na babu wa tatu ni Abdu Manafi ibn Kuswayi, na huyo babu wa tatu wa Mtume ndio babu wa tisa Imam Shafi, Abdu Manafi, na ndio babu wa nne wa Uthman bin Affan, na babu wa pili ni Hashim. Babu wa kwanza wa Mtume ni Abdul Muttalib ambaye kamzaa baba yake Mtume ambaye ni Abdullah. Mimi niko kwenye babu wa tano wa Mtume Muhammad, Kilabu bin Murra. Huyu katika masuala ya tarehe na masuala ya kalenda ana mchango mkubwa sana, kwa sababu mwaka 412, mwaka 412 baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, huyu Gregorian ni mwaka 1500 na ngapi? 82. Babu wa Mtume mwaka 412 aliitisha kikao cha viongozi wa Waarabu, shurafaul Arab, ruasaul Arabi wa shurafauhum wa sanadiduhum, aliitisha kikao hicho. Lakini kile kikao kilikuwa na agenda inayosema tauhidu asma'i shuhuri fi takwimi al-arabi, yani kufanya majina ya miezi ya Kiarabu ya kalenda ya Kiarabu kuwa na jina moja, kwa sababu Arabu kabla ya majina hayo tutakayoyataja aliyoyaanzisha Kilabu bin Murra, Waarabu walikuwa na majina yao, lakini yale majina yalikuwa yanatoka kulingana na hali ya hewa au kulingana na maafa atakayojitokeza wakati ule. Kukitokeza hali ngumu sana, basi kutatafutwa neno la Kiarabu lenye hali ngumu, utapachikwa mwezi kwamba huu mwezi unaitwa kadha kwa ile hali ngumu. Au ukitokeza raha sana, basi inatokea hivyo. Sasa aliyefanya tauhidu asma'i shuhuri fi takwimi al-arab alikuwa ni babu wa Mtume Muhammad mwaka 412. Kikao kile kikakubaliana kwamba yale majina yatokane na majina ya miezi aliyokuwa akitumia Nabii Ibrahim alayhi salam. Hii nukta ikamate vizuri. Habari hii itazame katika kitabu Mausua Kinachoitwa Mausuatul Arabia, Mausuatu Al-Arabia. Na pia tazama katika kitabu Al-Atharu Al-Baqi Anil Quruni Al-Khaliya, ni kitabu cha Abu Rayhani Bairuni, Al-Athari Al-Baqiya Anil Quruni Al-Khaliya. Na pia hiyo mausua, ziko vitabu vya aina nyingi, hata Mujamul Manahi Lafudhia, Mujamu Almanahi Lafudhia, utaona habari hizo. Kwa hiyo akatoa, akaamua majina ya kalenda ya Waarabu waliokuwa wakitumia kabla ya Mtume Muhammad yabadilishwe. Kilabu bin Murra. Kwa hiyo kukawa na jina linaloitwa Muharram. Mwezi wa kwanza ukaitwa Muharram, ambao ndo tunao hivi sasa. Hili jina aliyetoa ni babu yake Mtume kutokana na hicho kikao Muharram. Lakini ukisoma hiki kitabu hiki Mu'jamul Manahi Lafudhia cha Dr. Bakrun Abu Yazid, anasema hii Muharram Waarabu wenyewe mwanzoni walikuwa wanaita Safarul Awwal, Safarul Awwal. Ama hii kuitwa Muharram ni katika ulimwengu wa Kiislamu. Kuna kaswida nimeiona katika kitabu, yani shairi nimeziona katika kitabu kinachoitwa Al-Azminatu wal Amkana cha Al-Marzuki, Lilmarzuki. Inasema aradta shuhura al-arabiyya fi al-jahiliya fakhudha ala sard al-muharram tashtarik famu'tamaru yati wa min ba'du najir wa khuwani ma'a suwani yujma'u fi sharak haninu zabba wal asammu adil wa natikun wa il wa rannatun ma'a burak. Haya majina ya miezi, akiwa na maana kwamba Muharram ulikuwa ukiitwa Mu'tamar kabla ya kuitwa Muharram. Manake kabla ya mwaka gani? 412 kabla baada almilad, 412. Muharram ilikuwa ikiitwa Mu'tamar, lakini Safar ilikuwa inaitwa Najir. Ndasema famu'tamaru ya'ti min ba'du Najir, kwamba Mu'tamar ndio unaokuja baada ya Mu'tamari ni Najir. Najir ni Safar, ndio mwezi wa pili katika Uislamu. Rabiul Awwal ni mwezi wa tatu katika Uislamu. Manake hii Muharram ni mfunguo 4, lakini ndio mwezi wa kwanza. Safar mfunguo 5, lakini ndio mwezi wa pili. Rabiul Awwal mfunguo 6, lakini ndio mwezi gani? Wa tatu. Ndio huu ulikuwa unaitwa Huwan. Akasema wa huwanun wa suwanun yujma'u fi sharak. Huwanu ni Rabiul Awwal, kabla haijaitwa Rabiul Awwal ilikuwa inaitwa Huwan. Na Rabiul Awwal aliyeita, twarudia, ni babu wa Mtume Muhammad. Suwan ni Rabiu Thani, kaitwa Suwan, lakini pia ilikuwa inaitwa Wubsani na Wabusani. Iliitwa Wabusani na Wubsani kwa sababu ndio mwaka ambapo neema inapatikana sana. Alafu Jumada al-Ula ambayo ni mfungo gani? 7. Mfungo 6 Rabiul Awwal, mfungo 7 Rabiul Thani, sio? Mfungo 8 Jumada al-Awwal, Jumada al-Ula, Jumada al-Ula wakawa wanaita Haninu, ulikuwa unaitwa Haninu. Lakini Jumada Thani mfungo 9 ambao ni mwezi wa ngapi huo? Kihesabu. Safar ndio wa pili.
Alafu Rabiul Awwal wa tatu, Rabiul Thani wa nne, Jumada al-Ula wa tano, Jumada Thani wa sita. Sasa huu alikuwa anaita Jumada Thani, alikuwa anaita Zaba au pia Ruba au pia alikuwa anaita Runa. Sasa haya majina haya ndio alikuwa yanamkera babu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema kuwe na tauhidu shuhuri al-asma asma'i fil arab, tauhidu asma'i shuhuri fil arab, kuwe na jina moja katika Waarabu, tukubaliane kwamba hii itweje, lakini tuegemeze kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Ni historia ya hii miezi kwamba leo tuko Muharram. Umekuwa kuwaje we Muharram? Ni vizuri ujue hivyo, sivyo? Mpaka kwamba unaitwa Muharram, umekuwa kuwaje? Lakini mwezi wa Rajab ukaitwa Al-Asamu, ambao ni mwezi wa 9. Al-Asamu ni mwezi wa 9 10. Na Rajabu hii kuitwa kwenyewe Rajabu litarajub, kwa sababu watu walikuwa wanaadhimisha ule mwezi. Rajabu ni ile kutarajub, kuadhimisha, na walikuwa wakiadhimisha sana ni Bani Mudhar, mpaka hata mwezi wa Rajab katika jina lake mwingine huitwa Mudhar. Lakini mwezi wa Shaaban wakaita Adhil. Shaaban na umeitwa Shaaban, nilikuwa naiangalia ile Umdatul Qari, sharh ya Sahihi al-Bukhari, anasema umeitwa Shaabani kwa sababu ndio mwezi ambao tatashaabu fihi alkhairat, khairi zinakuwa nyingi. Lakini kuna ikhtilafu tano kwa nini umeitwa mwezi wa Shaaban, sio mahala pake. Ramadhani ukaitwa wanatiqu, natiqun. Na ama kuitwa Ramadhan, Ramadhani maana yake ni joto kali sana. Kwa hiyo kuitwa Ramadhani kwa sababu ilikuwa ni kipindi kile cha joto kali, ni Ramadhani. Alafu wailun ndio hii mwezi wa Shawwali, mfunguo mosi. Na ranna ni Dhul Qaada, na imeitwa Dhul Qaada kwa sababu hakuna vita hapo, watu wamekaa tu. Najulikana Kiarabu qaada amekaa. Dhul Qaada, mwenye kikao, mwenye kigoda. Maaburak, Burak ndio mwezi wa Dhulhijja, wakauita Dhulhijja. Umeona taarifa hii inakusomesha jambo moja kubwa. Moja ya jambo inakusomesha ni kwamba kabla kabisa ya tarehe za Hijiria, Waarabu walikuwa na kalenda zao. Tunakwenda pamoja. Na kalenda yao ilikuwa ina miezi 12, na ndani ya miezi 12 kuna miezi 4 ambayo ni mitukufu na walikuwa wanaiheshimu. Pamoja na kwamba kuna kitu kinachoitwa annasiu walikuwa kikifanya wakati mwingine ile miezi 4 kwa ajili ya maslahi yake ya kivita. Muharram kama hivi, anaweza akasema Muharram hiyo wakati wa Ramadhani, anapeleka mbele, sema annasiu. Hii inaitwa nini? Innaman nasiu, Qur'ani inasema innaman nasiu ziyadatun fil kufri, si ndio? Ile kuchelewesha miezi ni ziada katika ukafiri. Kwa hapo unachokisoma kikubwa mpaka hapa umepata kwamba kabla ya tarehe za Hijiria kulikuwa na tarehe na kalenda mbalimbali. Kuna hiyo Juliet calendar, kulikuwa na hii tarehe za Waarabu kabla Juliet, kabla ya Gregorian, Waarabu walikuwa na tarehe zao na kalenda zao. Lakini pia ufahamu, maana unaweza ukatatizika kama ni mtu wa kusoma vitabu. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kwamba wulida fi amil fil, si ndivyo? Hidayatul Atfal na vitabu vingi tu.
Wulida fi amil fil, alizaliwa mwaka wa tembo. Utaratibu huu wa kusema mwaka wa tembo ni nini? Ukisoma kitabu kinachoitwa Muruju Dhahabi na pia kitabu kinachoitwa Al-Mufassalu fi Tarikhi al-Arabi qabla al-Islami, utaona kwamba pia Waarabu walikuwa na desturi ya kuita miaka majina kulingana na tukio kubwa lililotokea. Kwa hiyo mwaka 570 katika kalenda ya Juliet calendar, mwaka 570 hii kwa mujibu wa Julian Kaisar calendar, huu ni mwaka ambao unawafikiana na Amul Fil, mwaka wa tembo, ambao ndio mwaka alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo alikuwa wanaangalia matukio. Pia kuna mwaka unaitwa Amul Udhri, acha Amul Fil, kuna Amul Udhri katika historia. Amul Udhri ni ule mwaka ambapo Banu Yarbu'i waliiba, waliteka nyara msafara uliokuwa unaleta zawadi mbalimbali kwa ajili ya Al-Kaaba. Msafara ulikuwa unatokea kwa falme za Himyari huko Yemen, basi waliuteka. Basi ule mwaka nao ukaitwa Amul Udhri. Lakini kuna mwaka unaitwa Saddul Ma'ribi. Watu wa historia wanajua kwamba kule Sabaa Yemen kuna wakati ambapo kuna bwawa ambalo walikuwa wanategemea lilipata ufa katika mwaka fulani, waita Saddul Ma'rib, ambao kupata kwake ufa kule ndio kawafanya watu wa Yemen kuingia sehemu mbalimbali katika dunia, kuingia Maka, kuingia Madina, kufanyaje wale Ausi na Khazraj kufika Madina na kuishi pale ni kwa sababu ya Saddul Ma'ribi, kubomoka hilo bwawa ambalo ndio walikuwa wanalitegemea katika uchumi. Tuelewana? Menda alafu nimeingia wasiwasi mwenyewe. Lakini kikubwa anachotakiwa kujua ni kwamba kabla ya tarehe ya Kiislamu kulikuwa na tarehe nyingine. Sasa tuje kwenye somo letu lenyewe. Haina maana ndo naanza ndo namaliza. Somo ni mwaka huu wa Hijiria ulianza lini? Ulianza anzaje? Na kabla nimekupa hii ili tukiutaja mwaka wa Hijiria uwe na jawabu we mwenyewe kwamba mtume kabla ya miaka, mtume alikuwa akitumia miaka ipi? Sisi tunakwenda pamoja? Ni miaka hii ya taratibu za Waarabu, kwa sababu tangu hapo ilibezi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye nabii nani? Nabii Ibrahim. Ndio maana mpaka leo tuna mwaka wa Kiislamu, lakini majina ni ya wale mababu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini majina asibadilishwe? Yana bezi yake Nabii Ibrahim alaihi salam, ambao tunatakiwa tufuate mila Nabii nani? Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Mwaka wa Hijiria ulianza kwa bahati mbaya, alafu pia kwa bahati nzuri, yote mawili tuweke. Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 6, au wengine husema ni miaka 5 baada ya kufa Mtume. Maanake katika kalenda hizi za Gregorian mwaka wa Hijiria ulianza mwaka 638 na Mtume alikufa mwaka 633. Wanaosema Mtume alikufa mwaka 633 manake ni difference ya miaka mingapi? Miaka 5, sio?
Kuna wanaosema Mtume alikufa mwaka 632. Kwa hiyo kama tarehe ya Hijiria ilianza 638, ina maana ni baada ya miaka 6 kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa na mwaka wa 17 tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke Maka kuhamia Madina, mwaka wa 17. Na huo mwaka wa 17 unawafikiana na miaka miwili na nusu ya Saidina Umar ibn al-Khattab. Na Saidina Umar ibn al-Khattab ndiye aliyeanzisha tarehe ya Kiislamu. Tunakwenda pamoja. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina mwezi Rabiul Awwal, mfunguo mwezi wa ambao ni mwezi wa tatu, sio? Ambao ni mfunguo 6 Rabiul Awwal, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina, lakini tarehe ilianza Muharram, sawa, mfunguo 4. Kwa nini ianze mfunguo 4? Tutaeleza. Ngoja tuseme kwamba ilianzaanzaje. Chachu ya kuanza hii tarehe ni manake imeanza kipindi cha Saidina Umar, na tunasema Saidina Umar ndiye mwanzilishi wa tarehe hii. Chachu ya kuanza tarehe hii ni Abu Musa al-Ash'ari, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alikuwa ni khalifa, ambaye alikuwa ni governor kipindi cha Saidina nani? Saidina Umar ibn al-Khattab. Alimpa governor huko. Alipewa vitabu na barua ambazo zina tarehe tu, hazina mwaka. Jambo lile likamkera, akamwandikia barua Saidina Umar ibn al-Khattab kwamba Amiri al-Mu'minin, anzisha tarehe ya Kiislamu na mwaka tutakaotumia Waislamu. Hii kupeana vitabu ambavyo vina tarehe tu hakuna mwaka, kumbukumbu zitapotea. Saidina Umar ibn al-Khattab hakulifanya peke yake, hakutana Saidina Ali bin Abi Talib na baadhi ya maswahaba, wakashauriana kikao cha mashauriano. Walisema tarehe ianze kuanzia alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema tarehe ianze siku alipopewa utume, tuanzie pale kuhesabu tarehe ya Kiislamu. Mwingine akasema tarehe ianze siku alipokufa Mtume. Wengine wakasema hapana, tarehe ianze hijiria. Saidina Ali ndio aliotoa wazo la kwamba ianze hijiria kuanzia alipohama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema Mtume alihama mwezi gani? Rabiul Awwal, sawa na Septemba tarehe 27 mwaka 622 katika tarehe za Gregorian. Tunakumbuka tarehe tulikuwa tunaenda pamoja. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 622, sawa sawa na mwezi Rabiul Awwal, mfunguo ngapi? Mfunguo mosi. Kwa nini imeanza Muharram, tarehe ya Kiislamu? Nilirejea kitabu Fathul Bari, wasomaji mnajua Fathul Bari ni cha Al-Hafidh. Ukisema Al-Hafidh tayari ushajua huyu ni muhaddith, Ibn al-Hajar al-Asqalani. Nakumbuka alikufa mwaka 1449 hii miladia. Huyu bwana anasema kwamba Muharram, mwezi Muharram, walichotazama wale sahaba ni kwamba ndio azma, wazo la kuhama kutoka Maka kwenda Madina ndio lilipoanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ile nia ya kuhama Mtume ilianzia mwezi gani? Muharram. Kwa hiyo kaenda kwamba waende na ile nia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Fathul Bari, sio maneno yangu, wewe angalia Fathul Bari. Kwa hiyo kufuata ile nia ya Mtume Muhammad, mwezi uanzie Muharram badala ya kuanzia Rabiul Awwal. Ndio maana Mtume alifika Madina Rabiul Awwal, lakini mwezi umeanza Muharram mfunguo 4. Mwisho kabisa, kuna mwisho na mwisho kabisa, alafu tutakwenda mwisho kabisa kabisa. Mungu atupe kheri. Mwisho kabisa ni kwamba nini tunachosoma sisi baada ya yote haya? Kwanza, kuhama kwa Mtume Muhammad halikuwa jambo la kukurupuka, kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Historia yake ya kuhama ilianzia Maka, dawa aliyofanyia mahujaji 6 kutoka Madina. Hapo washangaa, mahujaji 6 tena vipi? Hija ilikuwa inafanyika na mtume hajapewa utume. Ngoja tuondoe mushkeli. Ni kwamba hija ilikuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu hawajaacha kuhiji. Kuna hija ambazo zilikuwa sio sahihi na hija ambazo ni sahihi, lakini watu hawajaacha kuhiji. Kwa kuna mahujaji ambao walikuwa wanatoka Madina wakati Mtume Muhammad amepewa utume, na sehemu mbalimbali duniani Mtume alikuwa anawapiga dawa. Sehemu ya Mina, Akaba, kwenye kijilima cha Mina, aliwakuta watu 6 pale kutoka Madina. As'ad bin Zurara mtu wa kwanza, na Auf bin Harith na Rafi bin Malik na watatu, alafu wanne alikuwa ni Qutba bin Amir bin al-Hadid, na watano ni Ukba bin Amir, wa sita ni Jabir bin Abdullah. Hawa watu 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nao kikao akiwaambia, mimi ni mtume wa Mungu, mimi ni mtume wa Mungu. Kila akisema wanamkagua namna alivyo, uzungumzaji wake na kadhalika. Mmoja wapo akasema, mnakumbuka jamani, huyu ndio yule Waarabu wa Mayahudi walikuwa wanatupigia kelele kwamba Waarabu nyinyi, manake Mayahudi walikuwa wanapiga kampeni ya kutangaza kwamba mtume wa mwisho anakuja na siku zake za kuja ndio hizi. Wanasoma kwenye Taurati na Injili. Na alikuwa akiwaambia wale Khazraji kwamba nyinyi ndio mtakaompinga sana huyo mtume wa mwisho. Kwa hiyo kila nyumba ya Mwarabu alipita, alama zake yuko hivi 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 hivi. Wale watu 6 waliona alama zote walikuwa wanasema Mayahudi. Mayahudi walikuwa hamkusudii Mtume Muhammad, pamoja na kwamba ndiye, lakini walikuwa hawataki awe Mwarabu, walikuwa wanajua atakuwa Myahudi. Alipotokea na ni Mtume Muhammad wakamkataa. Yawezekana pia ndo tafsiri alam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul bayina, hakuachana alikuwa nayo mpaka bayina ilipowajia, ushahidi, hoja, rasulu min Allah, naye ni mtume atokaye kwa Mwenyezi Mungu, yatlu suhufa mutahhara. Tupaache huko. Hawa watu 6 hawa wakasilimu. Waliposilimu kurudi Madina, wakaenda kutangaza kule Madina, jamani, yule mtume Mayahudi walikuwa wanatupigia kelele, sisi tumeonana naye live Maka. Kelele zile ziliwafanya wasilimu tena watu 6 kule kule Madina. Kukawa jumla watu wangapi? Mwaka unaokuja wa Hija kule wakaja watu 12 kutoka Madina, wote wamesilimu. Mtume akakutana nao Mina, sehemu ya Mina, akafanya kitu kinachoitwa bai'a, ndio inaitwa aqabatu thania, Bai'atu thania.
Ni aqabatul ula, kwamba aqabatul ula hapo ni kwamba walifanya mafungamano hapo, Mtume akawaambia washikamane na mambo sita, yote ni makatazo. Jambo la kwanza, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, wasiibe. Jambo la tatu, wasizini. Jambo la nne, wasiue watoto wao wala wasimue mtu yoyote. Jambo la ngapi hilo? La nne. Jambo la tano, wasizushe, wasizushiane uongo kwamba huyu kasema hivi kasema hivi, waache uzushi. Jambo la sita, wasikatae, wasiaswi neno zuri maarufa, wasije wakiamrishwa jambo la kheri wasiaswi, wasikatae. Bayauni ala alla tushriku billahi shay'a wala tusriku wala taznu wala taktulu auladakum, mpaka mwisho, wala ta'sul ma'rufa, mpaka mwisho. Hiyo ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaozungumzia habari hiyo. Haya mambo sita, makatazo sita, ndio msingi wa huu Uislamu unauona nyinyi mmekusanyika hapa. Sita yale wakaenda nayo na wakafuata, maana ni kiapo cha utii walichochukua kwa Mtume Muhammad. Mwaka uliofuata watatu, na pale wakatoka na mwalimu, na bila shaka huyo ndio mwalimu wa kwanza wa tawini. Mwalimu wa tawi kabisa wa kwanza ni Mus'ab bin Umair. Akatolewa aenda akawasomeshe dini wale 12, akapata watu 73. Wote wakaja mwaka wa tatu wale 73. Angalia hiyo hesabu, 6, 12, 73 ni zaidi ya 100% mafanikio, ndivyo sivyo? Wale 73 wakafanya al-Aqabatu Thania, inajulikana katika historia, wakatengeneza makubaliano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wamtetee Mtume Muhammad atakapofika kwao, wawe ni watetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, hawa 73 walienda wakafanya kazi ya da'wa, Madina yote ikachafuka, ikapendeza na Uislamu. Tuseme ikachafuka, ikapendeza na Uislamu, kila nyumba kuliingia Uislamu, ukakubalika Uislamu, kukashamiri Uislamu Madina kwa kazi aliyoifanya Mus'ab bin Umair, mwanafunzi wa Mtume Muhammad. Kundi lile na matokeo yale ndiyo aliyotengeneza chachu ya Mtume Muhammad kutoka Maka kwenda wapi? Kuhamia Madina. Kwa hiyo alikuwa anahamia mahala anapojua, anajua miundombinu, anajua jiografia ya kule, anajua atapokelewaje, anajua ameandaa nini. Hivi basi kwamba safari ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikuwa safari ya kukurupuka. Hapa tunaambiwa kwamba Muislamu unatakiwa uwe na mipango katika mambo yako. Ni kama Mtume alifundisha kwa vitendo, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibata. Ukitaka kufanya jambo lolote fikiria mwisho, zingatia mwisho. Fa ikana khairan famdhi wa ikana sharran fanta. Hawa walimuhami Mtume Muhammad. Alipofika Mtume ile tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 622 Rabiul Awwal, alipofika alipokelewa sana. Watu walipanda mpaka juu ya miti, mpaka juu ya nyumba. Alipokelewa kupita kiasi. Ni kazi aliyoiandaa, aliyoifanyia maandalizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia namna ya kuhama kwake, kuna somo la mwisho, ndio lisema mwisho kabisa kabisa hapo. Somo la mwisho ni kwamba alipoambia sahaba wahame, haikuwa kazi ndogo. Sasa hivi nchi ambayo ina vurugu vurugu, Kongo Kongo na Rwanda hawako sawa, sio? Sasa wewe una miradi yako hapa Tanzania na inaenda vizuri, alafu shekhe, tufanye mfano, kiongozi wako wa dini akwambie tuhamieni Kongo, Na namna kuhamia Kongo, kila kitu unaacha, ikiwezekana mpaka familia yako, ili unifuate mimi. Unajua kazi ngumu eh? Na alifanya ngumu makusudi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walijitokeza wachache wakahama na Mtume Muhammad. Kundi hili la wachache ndio waliitwa Muhajirin, na hii ndio tuliita interview ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alifanya interview ya nafsi, wakapatikana wale waliomkubali Mtume kwa dhati wachache, wakahama na Mtume Muhammad. Kule napo akawapa mtihani, walipompokea wengi sana, wanamshangilia, wanafanyaje? Mtume hakutazama lile kubwa, aliotazama ambia, bwana, kuanzia sasa wewe utakuwa ndugu wa fulani na fulani na fulani, wewe utakuwa ndugu wa fulani, wewe utakuwa ndugu wa fulani. Akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina sahabi, na ndugu zako wamekuja kutoka mbali Maka, mwenye chumba kimoja si akikate katikati ukae na ndugu yako. Nyumba kama una nyumba mbili, gawa moja umpe ndugu yako. Lile kundi lote walompokea Mtume Muhammad, huu ilikuwa interview ngumu, wakajitokeza wachache. Wale ndio waliitwa Ansar. Muhajirina na Ansar likawa ndio kundi aliotoka nalo Mtume Muhammad, kundi la watu wachache, na safari ya kufikisha Uislamu hapa Kariakoo, Uislamu kufikisha Magomeni, Uislamu kufikisha kila sehemu ya ulimwengu, ilikuwa ni hijira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile interview ya kuwapata siddiqin. Nani waliomkubali Mtume kwa hakika? Nani wapenzi wa Mtume wa hakika, waliomtanguliza Mtume kuliko nafsi zao, kuliko mali zao, kuliko ndugu zao, kuliko kila kitu? Akawakuta ni Muhajirina na nani? Na Ansar, ndio walioondoka na Mtume mwendo wa kufikisha Uislamu dunia nzima. Nini unachokisoma? Nini unachokisoma? Kwanza, Uislamu utajengwa na wenye moyo, sio? Moyo gani huo? Moyo wa kumpenda Mtume kwa dhati ya hakika, ambao wako tayari kuitii kauli ya Mtume na kufuata mafundisho ya Mtume bila kujali atapoteza nini. Lakini la mwisho tunaloliona si ndio kabisa kabisa kabisa, what matters is not years in the life but life in those years. Haya maneno napenda sana kuyazungumza. Kinachojalisha ndugu zangu katika maisha sio idadi ya miaka, lakini kilichokuwa muhimu ni miaka, ni maisha ndani ya hiyo miaka. Narudia, kitu muhimu katika maisha sio idadi ya miaka. Yaani usithubutu hata siku moja ukamtambia mtu kwamba nina miaka 100, miaka 70, atakuuliza umefanya nini? Kilichokuwa muhimu sio idadi ya miaka katika maisha, lakini ni maisha ndani ya hiyo miaka. Nasema maneno haya nikifanya reference mwaka 412 wababu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiachia dunia legacy ambayo tunaendelea nayo hivi sasa. Muharram ukitaja umeienzi kazi ya nani? Kilabu bin Murra, babu watano wa Mtume Muhammad. Lakini la pili, mimi nilichokisoma hapo, idha lam tazid ala al-ardhi shay'an fa anta zaid, na si tusiwe hivi. Alisema mwanafalsafa mmoja wa Kimisri, ikiwa bado hujazidisha juu ya ardhi hii chochote cha maana, basi wewe ndio ziada. Narudia, kama hujazidisha chochote cha maana katika hii dunia, basi wewe ndio ziada. Muislamu hutakiwi kuwa ziada, unatakiwa kuwa kama Saidina Umar bin al-Khattab ambaye ametuachia kalenda ya Kiislamu ambayo kwayo kwa kalenda ya Kiislamu tunayafahamu mambo yetu na harakati zetu mbalimbali. Kwa hiyo tunaposherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, jambo kubwa kabisa tunalolipata ni Waislamu kuwa na tarehe zao, sio jambo dogo. Lakini Ni pia kusherehekea huku kuwe ni kujifunza Mtume alipita njia zipi akafanikiwa. Unajua hii tarehe ya Kiislamu pia inakuonyesha Waislamu kwa nini hatufanikiwi, kwa nini tuwapiga kelele nyingi lakini hakuna mafanikio. Tumemwacha Mtume Muhammad. Twasema kwa ndimi tu kwamba tunampenda Mtume, tunamfurahikia Mtume, lakini Mtume akaweka tangazo ambalo linaenea ulimwengu mzima hivi sasa na lipo tangu enzi hizo, kwamba anayenipenda, kwamba yule hawi muumini, la yuminu ahadukum hata akuna ahabba ilaihi, hawi muumini mmoja wenu mpaka mimi niwe ndo kipenzi chake zaidi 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 kuliko mali yake, kuliko nafsi yake, kuliko wazazi wake, kuliko kila kitu. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukajipima. Mara nyingi napima kwa lile jambo ambalo watu wanapenda sana, kombe la dunia. Kombe la dunia limeswadifu na swala ya tarawih. Wewe angalia ile swala, hata ukiwa msikitini, imamu atakayeswalisha juzu nzima tena kwa kuchunga ahakami na kwenda taratibu, na imamu atakayeswalisha haraka haraka, yupi utakayemfurahia? Na unachofurahia nini? Kutoka haraka msikitini, sivyo? Kaangalie kombe la dunia. Je, anapotangulizwa jambo la Mtume Muhammad mbele na jambo la Yanga na Simba, watu wa Yanga na Simba tutasameheana tu. Jambo la Yanga na Simba utatanguliza lipi? Utakufa kwa ajili ya Yanga na Simba, utakufa kwa ajili ya Mtume? Hapo una nafasi ya kujipima na kujiingiza katika tarehe ya Kiislamu kwenye swala la Muhajirina na Ansar, namna walivyokubali azma ya Mtume Muhammad ya kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Naona tuishilie hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.